Imepinda ni wewe, haiwezekani. Ndio maana Paulo anasema tumepewa kwa sehemu, kila mtu ana kipande kake. Kuna mahali. Na sasa sio lazima kila kitu usomewe. Wakati mwingine unapewa neno la maarifa. Anaweza asishuhudiwe na hayo maandiko, lakini kauli ya mdada mmoja aliyoko ndani ya kanisa akamwambia, unaonaje sketi yako? Na kuanzia hapo dada akaichukia sketi yake. Akaingia vijana amenyoa kiduku, lakini akikutana na sisi hatujanyoa kiduku, alafu tukamwambia unaonaje tofauti yako na sisi? Hebu tujiangalie moja kwa moja, hata kama sijasimama hapa nikashika madhabahu mic, lakini hilo neno peke yake likamfungua. Na akija Jumapili ijayo unakuta hakuna kiduku. Sasa ukimwambia, sio lazima akwambie niliombewa na mchungaji. Sina maana kuombewa na mchungaji ni vibaya, lakini maana yangu mimi ni kwamba kama kanisa ni karakana, lazima hawa watu wawe wametengenezwa, wakae kuwa watu ambao wana uwezo wa kwenda kule na kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Kristo. Ni agizo la wote, ni agizo la wote, ni agizo la wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Muulize jirani yako, una matengenezo ya kutosha?
Unatengeneza kutosha.
Muulize. Maana ile agizo hakupewa Neema peke yake. Yaani ninapokutazama lazima ufike mahali na wewe uanze kujiona una wanafunzi. Amen. Una nani? Una wanafunzi. Tukisema hapa kila mmoja asimame. Kuna mahali nilifika nikafanya zoezi la namna hiyo. Niambia mchungaji njoo, simama hapa. Nasimama hapa. Wale wote ambao wanajua ya kwamba kwa hatua ya kwanza walimfuata mchungaji, atakaa nyuma yake mke wake, kwa sababu huwezi kukataa hiyo mamangu. Wewe ulikuwa wa kwanza kumfuata yule baba ya mkini, na una nafasi hiyo mpaka kesho. Wewe ni wa kwanza, ndio maana wote wanaweza wakamkimbia, lakini wewe unaweza ukabaki. Haleluya.
Amen.
Kwa atapanga hapa foleni, nyuma yake atakaa mama mchungaji, lakini baada ya hapo tutaanza kusema hivi, wale wote ambao wanafikiria wako hapa kwa ajili ya mchungaji, kaa nyuma ya mchungaji. Wako hapa kwa ajili ya mama mchungaji. Hii ni siri nakupa. Sio kila aliyoko hapa amekufuata wewe. Wengine wamefuata mwimbaji. Kama hujajua, katisha ibada ya sifa na kuabudu. Utakuta kuna wengine wanakukwepa, wanakuambia kule kanisani kwetu hatuimbi. Unasema he? Kuna nini kimetokea? Haleluya! Ninachosema mimi ni kwamba kila mmoja ana jukumu la kujitengenezea wanafunzi. Lakini tunapokuwa katika kusanyiko haiwezekani tukawa na walimu wengi. Wote lazima tunatishwa chini ya baba mmoja ambaye amekabidhiwa madhabahu.
Amina.
Maana yake ndo kile ambacho wengine wanasema kondoo ndio wanazaa na sio mchungaji. Amen. Mchungaji kazi yake ni kuangalia yako. Sasa angalia, unawezekana umekaa miaka mingi hapa, huna mwanafunzi hata mmoja. Huna ambaye imani ulio nayo. Maana Biblia ndio inatuambia katika kitabu kile cha nani? Cha Matendo ya Mitume 16 ya kwamba kwa imani hiyo ya Timotheo kutahiriwa, na unajua kutohara ni kuokoka, si ndio? Amen. Hey, kwa imani hiyo makanisa sema makanisa yakapata nguvu na idadi ya watu ikaongezeka kila siku. Sasa angalia, tangu ulipoipokea hiyo imani kanisa halijapata nguvu. Swali ni kwa nini? Tangu umeipokea imani kanisa halijapata nguvu. Sio makanisa, wewe tunakupa moja tu, Faraja Pentekoste. Tangu ulipoipokea imani uliyoipokea, Faraja Pentekoste peke yake hiyo moja tu haijapata nguvu, na hakuna idadi iliyoongezeka kupitia wewe. Shida iko kwa mchungaji au kwako? Jipigie makofi. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Jambo la pili, tumikia kusudi la Mungu.
Na sio kusudi la wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wagalatia 6. Amen. Galatia sura ya 6. Tutasoma kwa kurukaruka ili tuwalau tuendane na muda hapa. Haleluya. Galatia sura ya 6. Twende hivi. Mstari wa kwanza mpaka wa 5. Anasema, ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho, sema roho. Alafu angalia hii roho inayotajwa hapa, sio roho ile uwezo wa Mungu uishio ndani ya mtu, maana imegawanyika mara mbili, sawa? Biblia inapotaja roho kwa ara kubwa, kaangalia kwenye Biblia yako pia kama imeandikwa hivyo. Ikitaja roho ya ara kubwa, maana yake anazungumzia ninyi mlio au ninyi mnaoongozwa na huyo Roho Mtakatifu. Sawa? Kwa roho inayozungumzwa hapa ni ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maana yake nini? Hapa sasa haya ni maagizo ambayo wanaongeleshwa watu ambao tunasema hivi wamehesabiwa haki au wamejihesabia haki, au kwa lugha nyingine tunasema hivi, hapa sasa linaongeleshwa kanisa. Sawa? Anasema hivi, ninyi wa Faraja Pentekoste mlio watu wa rohoni. Sawa sawa. Anasema ikiwa huyo mtu amegafilika, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole. Anatumia neno la pili, anasema kwa roho ya, anazungumza ule uwezo wa kimungu uliowekwa ndani ya nani sasa? Ya mtu. Nitaongea na wewe tu, ngoja twende sawa sawa. Anasema ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Anasema mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa wenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Haleluya. Shetani anatambua wazi kabisa kwamba, na ndio maana alitaka kuweka hii misingi wakati Yesu anaanzisha huduma. Sawa? Tumesoma Marko 2. Sawa? Wakati Yesu anaanza tu huduma, shetani akamwahi pale. Pa! Lema, unataka kuanzisha kanisa lako hapa Mererani? Ndio. Wewe kanisa lako lianzishe liwe ni kanisa la watakatifu. Sawa? Ndio. Hakikisha kanisa lako halichanganyiki changanyiki na haya magugu magugu. Amen. Kabisa, watu wenye dhambi achana nao. Kanisa ni chombo kitakatifu cha Bwana. Wewe usichanganye changanye huko ndani. Ah, ndio. Haya maneno ndo alikuwa anaambiwa Yesu mwanzo kabisa. Jamaa ndo anaanzisha tu ibada na shetani naye anatia mguu. Anataka kulijenga kanisa juu ya misingi ambayo kama Yesu asingekuwa makini angeweza kukubaliana naye, na tangu hapo ungekutana na huduma ya Yesu akija kahaba. Anaambia usinisogelee, mimi ni chombo cha Bwana. Mimi ni chombo cha nani? Kwanza hata zaliwa yangu tu wewe hujasikia. Zaliwa yangu yenyewe wewe hujaisikia wewe. Haleluya. Kabisa. Na Yesu alikuwa na ushahidi wa kutosha. Achilia huduma niliyo nayo mimi leo, labda ya walimu tu. Jamaa alikuwa na ushahidi wa kutosha kwamba ukisikia habari za wito nilio nao na kuzaliwa kwa huduma yangu, unatakiwa ujue kabisa ya kwamba kama una dhambi kaa mbali na mimi. Kwa nini? Kwa sababu mimi sijatokana na kiuno cha mwanaume aliyoko yeyote duniani. Mimi nimetokana na neno la mbingu lililotamkwa katika tumbo la mwanamke. Jamaa alikuwa na ushahidi wenye nguvu. Achilia mbali mimi niliyetokana na kiuno cha mwanaume. Haleluya.
Shetani akaja akaanza kumhubiria, jitenge na hawa watu, tengeneza kanisa ambalo walevi hawaingii kabisa, achana na hiyo biashara, tengeneza kanisa ambalo waizi hawawezi kuingia. Ili nini? Maanake ni kwamba shetani anamwambia jitahidi sana usinigusie watu wangu. Sawa sawa, usinigusie watu wangu, waache walio wangu waendelee kuwa wangu daima. Sawa sawa. Asijue ya kwamba, na hii ni siri nawaambia, asijue ya kwamba mbingu haina mipaka. Kilichowekewa mipaka ni kuzimu. Mbingu ina uwezo wa kuingia mahali popote popote. Kuzimu haiwezi kuingia mahali popote. Kama hujawahi kujua, unatakiwa ujue hilo. Sasa ndio maana ninapozungumza na kanisa mara nyingi ninawaambia usimwogope mlevi. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa ulishageuzwa nia na ukatakaswa kwa ile damu, manake ni kwamba hata tunapokaa ukaagiza kreti la bia, manake mimi ninajua nina nguvu ishindayo kreti la bia, hata kama jua linawaka kama la Mererani. Hainisumbui. Na kama hainisumbui, manake bado nafsi yangu itakuwa na nafasi ya kukuhubiria mema. Amen. Amen. Haleluya. Ndio. Kwa shetani akamletea Yesu ujumbe. Na Yesu akatambua ya kwamba subiri kwanza kidogo, ngoja. Hivi wewe unajua hata lengo la mimi kuja? Mimi sijaja sasa kwa ajili ya watakatifu. Na kwa taarifa yako, kama watu wangekuwa ni watakatifu, mimi nisingekuja. Ndio kitu alikuwa anamwambia. Wangekuwa ni watakatifu, mimi nisingekuja. Hakuna sababu ya kufungua kanisa mahali kama watu wa jamii hiyo wote ni watakatifu. Hakuna sababu. Hakuna. Ndio maana baada ya haya mambo kufungwa, hakutakuwa na haya majina ya makanisa yaliyosajiliwa. Kutakuwa hakuna tena. Ngoja jamaa akija utaelewa. Kutakuwa hakuna tena. Kwa nini? Kwa sababu ukurasa wa Injili utakuwa umefungwa. Wa haki watakuwa ni wa haki na waovu watakuwa ni waovu. Ukurasa utakuwa umefungwa. Lakini sasa tunafungua. Kwa nini? Kwa sababu yeye tuliyeumbwa kwa asili yake aliona iko sababu, siwezi kuacha kundi lote hili likapotea, nitakwenda kutafuta kilichopotea. Ndiyo maana mimi sichukii nikisikia kuna mchungaji mwingine naye ameuziwa hichi kiwanja hapa, amefungua kanisa. Sina shida. Najua wakati mwingine inaletaga shida. Haina shida. Haina shida kabisa. Ukianza kuona shida, maana ujue wewe huwezi kufanya hata na biashara. Kaangalia kule sokoni, hawanaga shida. Nauza nyanya, hujawahi kujaga miaka yote, lakini leo nao umejisikia kwamba biashara ya nyanya inalipa. Unafungua hapa pembeni yangu, fungua, tupige kazi. Lakini ninalo tumaini moja ya kwamba wako wateja ambao Bwana amewaandaa kwa ajili yangu. Kundi lililokusudiwa kwa ajili yako lipo. Hata yangekuja yakafunguliwa makanisa mengine kama 18 yakikuzunguka, kundi lililokusudiwa kwa ajili yako lipo.
Amen.
Isikusumbue. Na kwani unang'ang'ania watu wapeleke wapi? Mwisho wa siku kama ni kung'ang'ania, hata ungeng'ang'ania mkeo huendi naye. Sasa vuta picha, ukianzia hapo tu, achana na wengi, huyo mmoja tu huende naye. Haleluya. Haleluya. Sasa inawezekana roho ya namna hii ikauliwa kwa sisi walimu, kwa wachungaji isiuliwe, kwa sababu wao wanaangalia kundi. Lakini lazima ufike mahali ujue kwamba watu ni wa Bwana. Na kama ameniita akanituma, wako ambao amewaandaa kwa ajili ya hilo neno. Biblia inasema kuna waliokusudiwa kwa ajili ya hilo neno. Haleluya. Haleluya. Mstari ule wa 8 anasema naye alituzidishia. Mstari wa 8 nilikuwa nasoma wa Efeso. Mstari wa 8 anasema maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima.
Uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 11 mpaka ule wa 17 anasema, Galatia 6 anasema, tazameni ni kwa herufi gani kubwa nimewaandikia kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Wote watakao kuonekana ni wazuri kwa mambo ya mwili ndio wanaowashurutisha ninyi kutahiriwa, makusudi wasiudhiwe kwa ajili ya msalaba wa Kristo. Ni hilo tu. Kwa maana hata wao wenyewe waliotahiriwa hawaishiki sheria. Sheria ipi? Tuliisoma kwenye Marko, sheria ya Kristo. Wao wenyewe hawaishiki hiyo sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema bali wanataka ninyi mtahiriwe wapate kuona fahari katika miili yenu, lakini mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Kwa sababu anasema kutahiriwa si kitu. Hii ni lugha ngumu kuliko kitu kingine chochote. Ukifika hapa na ukakutana na watu waliolifundisha kanisa, na hii ni tafsiri sahihi kabisa ya kwamba kutahiriwa ni kuokoka. Ukifika hapa wanaingia kigugumizi. Anasema maana, sikiliza, kutahiriwa maana yake anasema kuokoka si kitu wala kutokuokoka, bali kiumbe kipya. Sasa nitakwambia unielewe. Ngoja tumalizie kusoma hapa. Anasema kwa sababu kutahiriwa si kitu wala kutokutahiriwa, bali kiumbe kipya. Na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao na rehema, naam, kwa Israeli wa Mungu. Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa za Yesu, chapa za Yesu. Kutahiriwa. Okay, chana na hili neno kuokoka au kutokuokoka sio kitu. Kwa hiyo hapa nimefuata nini? Nimekuja kupingana na wokovu. Sasa kuokoka au kutokuokoka si kitu, isipokuwa kiumbe kipya. Maana yake nini? Kuna waliookoka. Tukisimamisha hapa, yuko atakayesema nina miaka 20 kwenye wokovu kabisa, mko hapa. Alafu anasema kuokoka kwako, na kama ungekuwa hujaokoka si kitu, isipokuwa kama tu ulifanyika kwa kiumbe kipya. Sasa nisikilize, maana yake nini? Kuna waliookoka na bado hawajafanyika kuwa wapya. Nisikilize, sio kila nguo iliyofuliwa imetakata. Mkaguzi ndiye anayeweza kukwambia hii kola yangu hujaifua vizuri. Ndio maana umeokoka na unakaa kanisani na una miaka ya kutosha. Lakini sikiliza, anasema bado hujatakata, bado haujafanyika kwa kiumbe kipya. Unaniuliza kwa sababu gani? Kwa sababu mti uliooteshwa na ukakua katika makuzi sahihi huwa unazaa. Sasa sitaki kuhubiri habari za Yesu na ule mtini ambao Yesu alitamani matunda na akauendea, na Biblia inasema alipofika hakukutana na matunda, akakutana na kivuli tu, akaulaani. Haleluya. Kuingia kanisani inaweza ikawa ni sifa ya kila aliyeamini Kristo ni Yesu na Bwana, lakini kwa habari ya kutembea katika haki ni kitu kingine. Ndio maana una miaka mingi katika wokovu na huna hata mtu mmoja anayekufuata. Usifikirie Bwana anakufurahia tu hivyo jinsi ulivyo. Hata siku moja, hata siku moja, hata siku moja. Hata mke wako ameshindwa kukufuata, haamini hata huo wokovu wako. Mume wako ameshindwa kukufuata. Umeokoka, lakini dada yako na kaka yako bado hawaamini wokovu ulio nao, na unafurahia kuja kupasha viti moto kwenye kanisa la Faraja Pentecoste. Na unisikilize, mbingu haijivunii wewe ukitoka hapa ukaenda kuhamisha mshirika kutoka kwenye kanisa lingine. Nilihubiri kwenye semina ya siku 7 niliyokuwa nayo huko maeneo Pareni. Nikawaambia kuongezeka kwa kanisa kunakotamkwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sio kwa habari ya washirika kuhamahama. No! Tunazungumza kwa habari ya tumetumwa kwa mataifa. Kanisa linaongezeka kwa walevi kuikataa pombe. Kanisa linaongezeka kwa makahaba kuukana uasherati na uzinzi. Kanisa liongezeke kwa washirika kuhama kutoka kanisa moja la kilokole kwenda kanisa lingine. Nilipokuwa nikizungumza na wao nikawaambia jambo hili, Nisikilize, usije ukakaa hapa kama mchungaji na ukafurahia ukasema yule mchungaji aliyekuwa ameitwa na ana kanisa jirani yangu, nimesikia amesumbuliwa na sasa kanisa limefungwa na sasa washirika wote wameanzia kwangu. Unasema kanisa langu limekuwa, halijakuwa.
Amina.
Halijakuwa. Nisikilize. Wakasema kwa nini? Nikawaambia nina pesa hapa mfukoni, kule nilitumia pesa, inawezekana nina laki, sawa sawa, mfuko huu. Nikaichukua laki nikagawanya shilingi 50,000 nikaweka mfuko huu, huku nikaacha 50. Nina pesa iliyoongezeka. Cha ujinga, cha ujinga, acha ujinga. Kama kuna aliyeisimika madhabahu pembeni na Bwana akampa watu, sije ukafikiria wakitoka pale wakaingia hapa kuna kanisa liloongezeka. Ndio maana nikakwambia ukubwa wa kanisa upimi kwa idadi ya watu. Futa hiyo akili yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa jamaa anasema kuna watu wanawataabisha watu wakiwashurutisha katika wokovu, lakini bado hawajasaidia nafsi za hawa watu kufanyika kuwa hai. Hazijafanyika kuwa hai, nia zao hazijageuzwa. Amen. Tunaangalia maisha yako kabla hujaamua kusema. Umesimama hapo ukasema Kristo ni Bwana, ni Bwana na Mwokozi na Mwokozi, futa jina, unafuta jina katika kitabu. Sikilize, tunasema hivi, wewe ulikuwa unaishije? Tunakuja kugundua alikuwa labda kakibaka pale mtaani. Baada ya kuokoka hakaibi tena kwa siri na kwa wazi wazi, kanaiba kwa siri. Tunajivunia ukiri aliyousema hapa. Haya ndiyo maneno Paulo anasema na Wagalatia. Tunajivunia mambo ambayo mwilini ametuonyesha, lakini nafsi yake bado haijamgeukia Kristo. Ndio maana unakuja kugundua kalikuwa ni kazinzi kawaziwazi kule nje, baada ya kumkiri Kristo na kujua ya kwamba mchungaji ananifuatilia, sasa kamekuwa kazinzi kakisirisiri. Alafu unategemea kanisa litaongezeka kupitia yeye. No, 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 no. Kameingia kanisani lakini kanaujenga ufalme wa shetani. Haleluya. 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 Sasa Biblia inasema vizuri ya kwamba ikiwa umejengwa katika msingi wa Roho, Galatia 6 ile mstari wa kwanza, anasema wewe umepaswa kurejesha hawa watu kwa upendo. Maanake nguvu uliyo inayokuwa unaielekeza baa, sasa inatakiwa ukiingia baa usielekeze tena nguvu ya idadi ya makreti, bali unaachilia nguvu ya Kristo, nguvu ya msalaba. Ili nini? Walevi wenzio. Okay. Timotheo anasema hivi, Wayunani wenzangu wamjue Kristo. Hii ndio sababu Mungu anaita makahaba, walevi, wambea, wachoyo. Kila mmekataa hapa. Lakini najua kuna mahali Mungu amekutoa. Inawezekana umebadilika mazima, Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Lakini Mungu alikuita kama mbea ili ukawashuhudie wambea wenzio, maana walikuwa wanakujua wewe ni mbea. Na watakapoanza kuona ushuhuda wa kweli ya kwamba umbea umekata, itakuwa ni rahisi wao kukuelewa. Kwa sababu wanaona kabisa, jamani, huyu ndo alikuwa ni mwenyekiti. Sasa kama mwenyekiti ame resign, mwenyekiti amehamia upande wa pili, sisi wengine inakuwaje? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ndio, ni rahisi sana kukuelewa. Ni rahisi sana kukuelewa. Unatumwa kwa taifa la kwako. Taifa lako lilikuwa ni lipi? Taifa lako lilikuwa ni kundi la walevi. Kawaendee walevi, waeleze habari ya nguvu ya msalaba. Na hawawezi kukubishia kwa sababu wewe ndio ulikuwa unapitisha round. Na sasa unawaambia ya kwamba Kristo amenibadilisha. Haleluya. Haleluya. Anasema kwa imani hiyo makanisa yakapata nguvu. Kwa imani hiyo Idadi ya watu ikaongezeka siku hadi siku. Haleluya. Mungu anakusubiri wewe. Wewe tu. Wewe tu. Hapo ulipo uchukue hatua na ujue kwamba injili sio kazi aliyoitiwa Neema peke yake. Kuna watu hawajihesabu kuwa watumishi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu bado hajajengewa madhabahu kama hii, na tangu atoke tumboni kwa mamake hajawahi kupewa nafasi ya kushika kipaza sauti hivi awaambie watu kitu. Kwa hiyo hajihesabu kwamba ni mtumishi. Nilihubiri mahali nikiwaambia wote mmeitwa na wote tumeitwa sawa. Kilichotofautisha ni majukumu tu. Nimepewa ofisi ya kutumikia na wewe umepewa ofisi ya kutumikia. Mara ya kwanza wakati nahubiri katika ile kanisa, mchungaji akaniambia hapana, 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 hapana. Ukiniambia kanisa wote, ukiwaambia ni watumishi hao unawaharibu. Ukiwaambia hao wote ni watumishi hao utakuwa unawaharibu. Kumbuka hii ni baada ya ibada. Nilifunga kinywa, nikamwambia Mungu nisaidie. Tukakaa, haikupita miezi mitatu akanirudia. Akaniambia no, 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 no. Hii ilikuwa ni mazungumzo yake mimi na sisi wawili. Nikamwambia sasa itakuwaje, na ndio nimeshawafundisha hivyo na ndio naondoka, nitakuwa nishakuharibia kanisa. Amen. Haikupita miezi mitatu akarudi akaniambia no, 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 no. Mafundisho yako yalikuwa ni sahihi kabisa. Na kila mara nilipokuwa najipanga kuleta mafundisho ambayo yatatakasa lile dosari uliloleta, nilikuwa nakuta kama nakutana, hakujua kama anakutana na Bwana. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu lengo langu ni kuhakikisha kwamba kazi ya kutegemeza hii madhabahu iliyoinuliwa hapa na Bwana haiwezekani ikawa ni ya huyu baba peke yake, na wewe inakuhusu. Ndio maana kuna sehemu ambayo umepangiwa hapa, hujaja kwa bahati mbaya. No. Na wewe ni mtumishi, una kipande kako. Shida ni kwamba umejivua vazi la kitumishi na unataka uonekane kama raia, kwa sababu unafikiri utumishi ni kusimama hapa mbele, na mbingu haikutazami hivyo. Haleluya, haleluya. Ndio, tumikia kusudi la Mungu, tumikia kusudi la Mungu. Unakaa ndani ya kanisa, tafuta kusudi lako ni nini. Kusudi lako ni nini ndani ya kanisa? Hakuna kitu kibaya. Hata ukiwa na watu watatu, kama hawatambui kusudi, wamekuja kukuongezea mzigo tu. Huduma yako itakuwa ngumu. Ngumu kabisa. Achana na watu hao wamekaa hapa karibia 100 na. Ukipewa watu watatu tu, alafu hawa ndio Bwana amewainua kwa ajili ya nyinyi mtende kazi pamoja. Fikiria jambo hili. Mmekabidhiwa heka kulima na ulioko nao shambani wote wametupa majembe chini, wakisema tunafikiri kwa sababu huyu ndiye aliyesaini kwenye mkataba wa shamba atalima mwenyewe. Wewe ndio uliosaini mkataba wa kuitunza hii madhabahu, sio? Utalima mwenyewe. Wengine wote tulioingia shambani na wewe tumetupa majembe chini. Kwa nini? Hatujioni ni watenda kazi. Na sababu kubwa iliyotutoa katika hiyo nafasi ni kitu kimoja, jina lililoandikwa kwenye mkataba. Hii madhabahu ni mkataba kati ya mbingu na hii kipande cha nchi. Na kuenda kwenye mkataba huu kuna jina la mtu mmoja, hata mke wake hayuko. Mtanisamehe. Kuna jina la mtu mmoja. Fikiria picha, vuta picha. Mama mchungaji akaweka mgomo, jina langu aliko kwenye mkataba. Wazee wa kanisa wakaweka mgomo, jina langu aliko kwenye mkataba. Mashemasi na wengine na wengine, jina langu aliko kwenye mkataba. Likiwa kwenye mkataba linakuongezea nini? Okay, unasema hivi mkataba. Okay, tunasema hivi. Yaani wewe ukiwa msemaji wa mwisho wa hii madhabahu, wewe inakusaidia nini? Unataka kuwa msemaji wa mwisho kwenye madhabahu, sio? Itakusaidia nini? Na inakupunguzia nini? Hainipunguzii kitu. Ndio maana unaona ninafanya sehemu yangu. Hata kama sio msemaji, na nasema naondoka. Haleluya. Haleluya. Wakorinto wa kwanza sura ya 9.
Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 19. Tukimbia hapo. Anasema 19 mpaka 27, anasema maana ingawa nimekuwa, tuko wapi? Korinto wa kwanza sura ya 9. Anasema maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa wa wote ili nipate watu wengi zaidi. Nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi ili niwapate Wayahudi. Kwa wale walio chini ya sheria nalikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria, ili niwapate walio chini ya sheria. Kwa wale wasio na sheria nalikuwa kama sina sheria, si kwamba sina sheria mbele za Mungu, bali mwenye sheria mbele za Kristo. Kumbuka kule tulikotokea kuna kitu kinaitwa sheria ya Kristo. Haleluya. Ili niwapate hao wasio na sheria. Kwa wanyonge nalikuwa mnyonge, ili niwapate wanyonge. Nimekuwa hali zote kwa watu wote, ili kwa njia zote nipate kuwaokoa watu. Amen. Anaendelea mstari wa 23. Anasema nami nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili, ili kushiriki pamoja na wengine. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni moja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye. Napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Haleluya. Matendo ya Galatia 6 ule mstari wa kwanza anasema hivi, ukiwa na nguvu za kiroho, ukiwa na nguvu za kiroho, anasema msaidie yule ambaye ameshapotea, amegafirika kabisa, amegafirika kabisa. Yamkini alikuwa ameokoka, lakini roho ya uzinzi ikamvaa na akakimbia kanisa. Alikuwa ameokoka akafika mahali ulevi ukamuondoa, umbea ukamuondoa, hila za ibilisi zikamuondoa. Lakini yuko ambaye okay, kuokoka au kutokuokoka, Biblia inasema si kitu. Alizaliwa katika tumbo la mwanamke na alikuwa amepewa kusudi la kulifanya juu ya nchi. Adui akamwahi, akaweka misingi ambayo haifai. Na tangu umezaliwa au amezaliwa hujawahi kumuona akifanya kusudi la Bwana. Biblia inasema wewe ambaye umepewa neema ya Roho Mtakatifu kujua ya kwamba njia anayoiendea sio sahihi, mrejeshe huyo mtu kwa roho ya upole. Alafu anamalizia anasema, lakini ujichunge nafsi yako. Hichi ndio nilichokuwa anasema. Anasema ujichunge nafsi yako. Galatia 6. Galatia 6 ule mstari wa kwanza. Anasema ukishakuwa katika hiyo nia ya kumrejesha, katika hatua taratibu za kumrejesha aliyepotea, umekwenda kumfuata dada, unamwambia uzinzi sio mbaya. Paulo anasema ujichunge nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe.